Wakili wa naibu jaji mkuu Nancy Baraza ambaye ni Judy Guserwa atalazimika kulipia gharama ya mahakama ya kuahirisha kuanza kwa kesi ya rufaa baada ya wakili huyo kukosa kufika mahakamani kwa kisingizio kuwa amesafiri ng'ambo kwa ziara iliyoandaliwa na chama cha mawakili humu nchini. Ijapokuwa jaji mkuu Willy Mutunga alikubali kuahirisha kwa hiyo kesi ya rufaa, alitoa uamuzi kuwa wakili huyo aadhibiwe kwa kulipa gharama hizo.
Mahakama ya rufaa ingepiga hatua leo katika kuanza kwa kesi ambayo inatarajiwa na wengi, ile ya rufaa iliyokatwa na naibu jaji mkuu Nancy Baraza ili asifutwe kazi baada ya jopo la majaji kumpata na makosa kumdhulumu askari Rebecca Kerubo katika mkahawa wa Village Market. Lakini kesi hiyo ikakosa kuanza baada ya wakili wa Nancy Baraza Judith Guserwa kukosa kufika mahakamani na badala yake kumtuma wakili mwenza Solomon Wamwai kuwasilisha ombi la kutaka kesi hiyo iahirishwe hadi pale atakaporudi. Guserwa alitoa sababu kuwa yuko ziarani Ulaya, ziara iliyoandaliwa na chama cha mawakili LSK. Lakini sababu yake ya kutofika ndio iliyokasirisha wakili Philip Murgor na majaji wa mahakama ya juu Philip Tunoi, Njoki Ndung'u, Jackton Ojwang na Smokin Wanjala wakiongozwa na jaji mkuu Dr. Willy Mutunga. Waliona kuwa sababu ya Guserwa kutofika mahakamani kama dharau kwa mahakama.
Her failure to fully brief Mrs. Wamwai or any other counsel to argue this matter this morning smacks of arrogance, disrespect, and negligence on her part. This court will not allow counsel to treat it with disrespect or arrogance. This matter is one of public interest, and the court, in giving counsel today's date for the hearing of this appeal,
Mutunga ameagiza wakili Guserwa asimamie gharama zote ambazo zitatokana na kuahirishwa kikao cha kusikizwa kwa rufaa hiyo, japo alitoa uamuzi wa kuahirishwa kwa kesi hadi wiki ijayo tarehe 23 mwezi wa Oktoba. Kwa sasa rais anasubiri uamuzi wa mahakama ya juu kabla ya kumwachisha kazi rasmi. Agnes Penda, KTN Leo.